Bana, najua unapenda kufahamu kile kitu ambacho amekijibu mtu mzima Rajabu Abdulkahar baada ya mtu mzima Diamond Platnumz aka Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, mmoja kati ya watu ambao alikuwa akifanya nao kazi chini ya lebo ya WCB Wasafi. Najua unapenda kufahamu ni kitu gani ambacho amekijibu sasa Harmonize baada ya Diamond kuwa amezungumza. Najua umefuatilia mazungumzo ya Diamond, ameweza kuzungumzia vitu vingi, lakini moja kati ya kitu ambacho amekiongea ambacho kinamgusa moja kwa moja Harmonize ni kukosa heshima, kumuongelea vitu ambavyo anadai kwamba huenda Harmonize anatafuta kiki kupitia yeye. Lakini pia akaongelea swala la uvutaji wa bangi na kusema kwamba inabidi mtu ukiwa unavuta bangi uangalie kwamba hiyo bangi imekutoa wapi na inakupeleka wapi. Uangalie kipindi ambacho unavuta bangi na sasa hivi kuna mafanikio ambayo unayapata au la. Hivyo ndo baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuvizungumzia mtu mzima Diamond Platnumz aka Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale akiwa anafanya interview na mwandishi mahiri kabisa ambaye anafahamika kama Omari Tambo, wengi tunamfahamu kama Liliomi, mfanyakazi wa Wasafi. Sasa kikubwa ambacho najua napenda kufahamu ni reaction ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar, wengi wakipenda kumuita Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, baada ya mtu mzima Diamond Platnumz aka Soze Chibudi Chibudenga kuwa amezungumzia masuala hayo. Najua napenda kufahamu reaction yake ilikuwa vipi. Nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kimeweza ku happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kudropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tulishajiunga na sisi na yale mafuta metete makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media. By the way, shout out kwa wananchi kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 imekuwa mkishow love, lakini wananchi kutokea 254 Kenya na 256 Uganda pia tumekuwa tukirecognize ile love ambalo mmekuwa mkitushow. Bana, sasa tumejaribu kufuatilia ni kitu gani ambacho amekifanya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar baada ya aliyekuwa ni bosi wake wa zamani, namzungumzia mtu mzima Diamond, kuwa amezungumza. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa mtu mzima Harmonize baada ya Diamond kuwa ameposti, I mean baada ya Diamond kuwa ameongea kwa kile ambacho alikuongea nilichokusogeza nacho awali. Ukipita kwenye ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, siku hizo wanamuita Bakhresa, utakuta ameposti kipande cha kwanza kaposti show ambayo amefanya siku ya jana Dodoma, ni kwenye Serengeti Festival. Ni moja kati ya show ambazo zimeweza kwenda viral sana. Aliweza kumpigia magoti Madam Rita na vitu fulani kama hizo, lakini kasindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: You are stronger woman and mother, super proud of you. Umekuwa ni chanzo cha vijana wengi sana kuzikimbilia ndoto zao. Daima nitaendelea kukupa heshima na mfano wa kuigwa kutokana na jitihada zako kukuza kuendeleza vipaji. I love and respect you. Alafu kwani naamini kila njia niliyopita ndio njia sahihi ambayo ilimpendeza Mungu, ingawa kibinadamu haikunipendeza muda ule. Hii ina maana sawa na maandishi matakatifu ya kwamba alipangaye yeye aliye juu hakuna wa kupangua wala ajuae. Ndio maana leo niko hapa. Thanks for BSS. Binafsi ilinishawishi zaidi ya kuwa mwimbaji na kuutamani wanamuziki. Afa kama amemtag Lisa Pozen, akawa amemtag SJ ambaye ndiye Salama Jabir pamoja na Master J ambao ndio watu ambao wanaendesha ile Bongo Star Search. Sasa kikubwa ambacho kifahamu, watu wengi wameweza kupita kwenye comment section. Mtu ambaye anafahamika kama JSQ kapita akasema kama upo online muda huu njoo DM to chat, lakini mtu mzima Ibra TZ kaweka emoji za kukubali. SJ kaweka akasema she's, afa kaweka emoji za love. Lakini huyu mwingine akasema umesahau leo kama walikukataa au ukaambiwa hujui kuimba. Huyu mwingine akasema Konde mfano wa kuigwa kama ametag Bakhresa. Huyu mwingine akasema mzee wa kujikomba. Huyu akasema mzee kuna tofauti kati ya you na you are. Huyu mwingine akasema sijapenda, kwa nini akushike? Huyu mwingine akasema big love block, au amemtag Harmonize. Huyu mwingine akasema una sifa wewe. Huyu mwingine akasema kwa mavazi hapo ndo unaniangushaga sana Konde. Huyu mwingine akasema noma sana. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimedropishwa kupita katika ukurasa wa mtu mzima Jeshi Tembo. Kutokana na kile ambacho amekipost yeye, alichokizungumzia zaidi ni issue ambayo inahusiana na Madam Rita, lakini pia kupitia katika ukurasa wake wa Instagram pia mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kaposti kipande cha wimbo wake ambao unafahamika kama Bakhresa. As we know, tayari Bakhresa ni moja kati ya nyimbo ambayo ina takriban viewers milioni 1 katika mtandao wa YouTube ndani ya siku mbili, na alivyopost ikiwa inaonyesha kama imepita zaidi ya milioni 1, kaweka caption ambayo inasomeka hivi: Konde Gang FC are too much, Bakhresa is over 100 million on YouTube, upendo wenu unanipa nguvu zaidi, huwa na see the, alafu akawa ametag Bakhresa baada ya kuwa ameweka hivyo kwamba ni wangapi ambao wanahitaji video. Mtu ambaye anafahamika kama Konde Mago kasema baba umeua kinoma, hatusikii foa mtaani, kila mtaa Konde, ala kujalia afya njema inshallah, piga kazi, mimi ni mwamba kutoka Mtwara, pia pande za Masasi, njia ya kuelekea Newala. Huyu mwingine akasema toka hapa una. Huyu mwingine akasema tunataka video ya Bakhresa, huyu anafahamika kama Bedo TZ. Huyu mwingine akasema tumekuja kusoma comment. Huyu mwingine akasema kamsikilize Mon the Switch, acha kutamba na viewers wa wimbo. Huyu mwingine akasema views na trending I say Robot FC. Huyu mwingine kasema wewe ndio mkali. Huyu mwingine akasema we are here. Huyu kasema Harmonize kaweka emoji za fire. Huyu mwingine akasema sitaweza kusoma baadhi ya comment ambazo zimepita hapa kwenye comment section ya mtu mzima Jeshi. Baadhi ya comment ni matangazo kutoka kwa watu, wamekuwa wakipitisha matangazo tofauti tofauti kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Rajabu Abdulkaal kwenye upande wa comment section. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba mtazamaji wangu utakuwa na maoni yako, utanidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini pia kumbuka kulike na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na speaking of Diamond, as I told you before, ameweza kuongelea vitu vingi, lakini moja kati ya kitu ambacho ameweza kukikubali ni kwamba yeye aliwahi kutumia kilevi kwa maana ya pombe, na anasema kwamba kwa mara ya mwisho kutumia pombe ni mwaka jana pale ambapo alitoka kwenye tour yake ya kimuziki nchini Marekani. Anakuambia toka mwezi wa 12 mpaka this time around Diamond mwenyewe hajatumia kinywaji kwa maana ya pombe, na anawaasa vijana kwamba haya mambo ambayo wamekuwa wakiiga nje kwa maana ya maharibi, kwa maana ya masuala ya bangi, madawa, pombe na vitu fulani kama hizo, anasema si vitu vizuri kutokana kwamba havitakujenga kimuziki. Lakini wabongo na wasanii wengi kutoka Afrika tumekuwa inspired na watu wa mbele na tunafanya vile vitu bila kuzingatia maadili hapa kibongo, na unakuta hivyo vitu vinakuja kutupoteza kimuziki. Ndicho kitu ambacho amekifunguka mapema leo. Lakini pia swala la yeye kuwa na ujauzito pia, yeye kuwa na ujauzito pamoja na Zuchu, amesema kwamba hilo swala tulitambui kwa sasa. Endapo litakuwepo, uongozi wa WCB Wasafi utakuwa na taarifa na itaweza kuwekwa wazi kwamba ni mikakati gani ambayo inafanyika kwa ajili ya Zuchu kwenda kujifungua na harakati fulani kaa hizo. Why you get to know, I gotta know more but I can say I do say thank you. Ni kwamba kama ni mgeni utanidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama wewe ni mgeni utanidropshia maoni yako ya comment section, lakini uta subscribe. I gotta know more na sign out. Boom shakala.